Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Uno la Maskini. Mida ya asubuhi, Tino aliwahi kuamka, akachukua simu ya mwenzake na kutoa rock, maana yeye hakuwa na simu. Kama utani, aliandika namba ya Tina ambayo alikuwa ameikalili alipotajiwa na Tina. Mambo, alituma SMS namba ile. Wakati huo Tina alikuwa akivaa nguo kwa ajili ya kwenda kwenye video shooting huko Makumbusho. Binti alisoma SMS na kujibu, poa nani? Alijibu kwa mbwembwe, Tino. Cha kwanza binti aliposoma ile message aliushika moyo wake kwa sababu uligonga kwa kasi ya ajabu. Hakuamini kama kijana angeshika namba yake kiurahisi wakati alimtajia mara moja tu namba yake. Haupo serious Tino, alimtext huku akiketi vizuri. Kwa nini? Tino aliuliza. Kwa sababu haiwezekani wewe ushike namba yangu kirahisi rahisi vile. Mbona kawaida nawe, mbona kawaida na wewe, alisema Tino. Wewe ni genius, binti aliandika kwa furaha. Whose number is this? Aliuliza kwa namba anayoitumia Tino ni ya nani, maana alimwambia kwamba ana simu. Unasemaje? Mbona sijaelewa Kiingereza? Tino alisema. Samahani, sikujua jamani, nimekuuliza hivi, namba unayotumia ya nani? Alisema binti, alafu akamgeukia Jeni. Shoga yangu, na chati na Tino, hajui Kiingereza hata kidogo, binti alisema kwa dharau kidogo. Tino ndo yupi? Tino ndo yupi? Aliuliza Jeni. Yule kijana mvuvi nawe, binti alisema. Alicheka sana. Mara Tino alijibu message, sawa, simu ni ya mshikaji wangu aitwaye Dickson. Poa, nitakucheki mida, naenda kushuti video ya Harmonize. Harmonize? Mshikaji alishtuka sana. Ndio, mbona kama umeshtuka? Msanii mkubwa sana huyo mbona, alisema mtaalamu. Kawaida, alijibu binti. Bye. Bye mwaya, baadaye nitakutafuta. Ilibidi Tino amrudishie simu Dickson bila hata kufuta namba ya Tino. Dickson akaweka simu mfukoni na kuelekea zake kwenye job, lakini Tino akaketi zake chini huku akitafakari namna ya kupata kazi. Hata hivyo, Tina na Jeni wakiwa kwenye bajaji walikuwa wakipiga stori za kudanga. Ina maana jana mheshimiwa alionyesha show au ndo hamna uno kabisa? Jeni aliuliza. Kimoja tu chali, nikasepa mimi. Bila hela? Jeni alipenda hela sana. We, alinipa hela yangu, ila unajua Tino ni mstaarabu sana, binti alisema. Alijikuta akimchanganya Tino kwenye stori zisizomhusu. Toba, Tino katoka wapi tena huku? We Tina, nimeshtuka, ushampenda yule kijana mchafu bila kujua, Jeni aliongea. Hapana, siwezi nikampenda yule, mimi sipendagi mwanaume wewe. Haya, tutaona, Jeni alisema. Safari yao iliishia katika maeneo ya Dem Plaza. Hapo ndipo walitakiwa washuti video cha wimbo mpya wa Harmonize ambao pia jina halikujulikana kwa watu wengi maana ulikuwa haujatoka. Kulikuwa na shamla shamla, Hanscana huyu hapa, Jose Mipango, Konde Boy huyu hapa, Ibra TZ na wengine wengi. Mtoto Hanscana alianza mbwembwe. We Hanscana ushaanza, binti alisema. Nikumbushe basi jamani, Hanscana alimtania. Staki mimi, alisema Tina. Sawa, nitamwambia kaka Konde asikulipe shauri yako. Bwana, hebu kwanza nitumie wimbo huo ni usikilize kidogo. We ukausambaze wakati hautoki siku za karibuni, utasikilizia hapa hapa na kuuacha hapa hapa, alisema Konde. Haya bwana, tushuti vipande vya kwanza, tushuti vipande vya kwanza. Sasa we nendeni mkabadilishe mavazi, Hanscana alisema. Basi ilikuwa ni shamla shamla kuchukua video tu mpaka usiku ndio waliweza kurudi nyumbani. Mambo, Tina alituma SMS kwenye namba ya Dickson ajue kama ataweza kuchat na Tino. Safi, samahani sipo home, nikifika nitampa Tino achat na wewe, alisema Dickson. Mara binti akampigia. Halo, mambo kakaangu, usisahau please and please unisaidie niongee naye, alisema binti. Usijali mama, mtaalamu alijibu. Poa, alisema Tina huku akikata simu. Da, kudadeki. Huyu ni mgani ana sauti kama hii? Alafu ndo anamsumbua Tino, kudadeki, alisema Diki kwa mshangao. Ilibidi aingie WhatsApp angalie DP ya huyo binti ili ajue ana kasoro gani hadi amtafute Tino. Alipofungua DP ni chombo ya maana. Akachanganyikiwa, akachanganyikiwa. Hakutaka jamaa faidi kabisa. Alitamani yeye awe na kile chombo. Mida ya saa 6 usiku ndipo Diki alirudi nyumbani akiwa haamini kile kinachoendelea. Alimkuta Tino ameketi akila maandazi ya Bakhresa. Tino aliita jamaa huku akitoa simu mfukoni na kuingia WhatsApp, akaikuza DP ya yule binti. Unamfahamu huyu demu? Aliuliza mtaalamu. Akaitazama picha. Ndiyo, sasa nilikuwa na chat naye asubuhi kwa simu yako. Mara SMS ikaingia kutoka kwa Tino. Jamani, hujamuona tu, aliandika binti. Tino alipoisoma akatabasamu. Nipigie, alimtumia SMS. Sekunde 10 nyingi simu ikaita. Hello Tino. Hello. Nimeshajua ni wewe. Nimesikia bezi hilo mkaka, alisema binti akitabasamu. Una mbwembwe vipi? Harmonize hayupo hapo, niongee naye? Aliuliza Tino. Jamani, ashaenda kwake, mimi niko na shoga yangu, nimekumisi, alisema binti. Tina, usinimisi bana, sina hazi ya kumisiwa na wewe. Unayo tena sana tena, kesho nataka tuonane, alisema binti kwa hisia. Wapi? Popote tu, nataka nikupe zawadi, alisema kwa kubana pua binti. Zawadi gani sasa Tina? Hata busu si zawadi, alisema binti huku akicheka kama vile hataki. Tino huku alipo tayari alishadindisha muda mrefu na hakuamini. Busu utathubutu? Nikikutwa na mtu wako, alisema jamaa. Sina jamaa wa kukutishia yoyote, nataka uwe wewe wa kuwatishia wengine. Tina, usiseme hivyo. Mimi na umaskini wangu sitaweza kukupa furaha kabisa, hata kukutunza siwezi. Tazama kazi sina. Uishie hapo hapo, mimi nina nguvu ya kujitunza mwenyewe. Tina, Tino waliitana. Huoni hata majina yetu yanaendana? Bah, Tina, sawa, majina tunaendana, lakini hadhi tofauti. Nikwambie sentensi ya mwisho ili nilale, maana nimechoka sana Tino. Niambie basi. Nakupenda. Nakupenda. Then good night, Tina alisema na kukata simu. Siku iliyofuata wakaonana. Tino, mimi nina hisia na wewe, binti alisema na kumpa denda. Wakayonyana ndimi huku akichezesha chezesha kiuno chake, kitendo kilichofanya Tino akasimamisha. Binti aliisikia ikimgusa na kuachia ulimi wake, akaanza kujitekenya nayo kwenye mapaja huku akiwa ametabasamu. Okota hizo rasta nikusuke basi, mtaalamu alisema kiuchovu, maana yeye alikuwa ameshaanza kuenjoy. Binti alishuka taratibu ili kujitoa kifuani mwa jamaa, akaenda akaokota rasta zilizokuwa zimetawanyika maeneo tofauti tofauti kule ndani. Baada ya binti kuziokota, mtaalamu alikuwa ameketi kitandani, hataki kusimama kwa sababu alikuwa amesimamisha. Binti akaelewa. Simama ti. Alisimama binti huku akimwangalia na kucheka, halafu akaweka rasta pembeni na kwenda kufunga mlango. Alirudi na kumshika mkono Tino, akamsimamisha kwa nguvu. Mbona unaogopa? Binti alisema na kumkumbatia. Halafu akanyanyua miguu akamzungushia mgongoni, kitendo kilichofanya kitumbua chake kiwe kinagusana na ndizi ya jamaa. Binti alimvuta kwa nguvu, wakadondoka kitandani. Raundi hii binti alikuwa chini na jamaa yuko juu. Alimbusu mdomoni. Tina, unafanya nini lakini? Tino alisema na kuinuka akisimama na kumtazama binti. Bado alikuwa amedindisha. Tina aliinua mgongo wake Akaivua ile blouse aliyoivaa na kuitupa pembeni, akabaki na sidilia tu. Tina, Tino alimuita. Tina aliinua kiuno chake juu na kuishusha taiti yake pamoja na chupi, akabaki utupu. Alimtengea mtaalamu, halafu akamwekea mapaja Tino, akawa yupo katikati ya mapaja ya binti yaliyonona na yasiyokuwa na nguo yoyote. Utamu aliuona ule pale. Binti alijiinua kidogo, akaushika mkanda wa suruali ya mtaalamu na kuufungua, akazamisha mkono ndani ya boksa na kutoa mua, na jamaa akajiwekea juu ya kitumbua, halafu akalala akiupapasa. Tina, usifanye hivyo, unanitesa ujue, Tino alisema huku akisikia raha jinsi alivyokuwa inatekenywa na vinyoleo vidogo vidogo vilivyokuwa chini ya kitovu cha binti. Alafu binti alikuwa akiupapasa msumari wa mtaalamu bila kuingiza. Ash, binti alisema kwa hisia huku akiendelea kuichezea mashine. Binti aliunyanyua mkono wake akaupaka mate na kuurudisha kwenye ndizi, akairainisha, alafu akaishika vizuri na kuirengesha kunako tundu tamu. Ash, alisema binti aliposikia ikipenya taratibu. Usifanye hivyo, Tino alisema huku akisukuma kiuno chake taratibu, kwani naye alisikia raha. Aliingia mpaka mwisho. Binti alifungua macho yake na kumtazama, alikuwa ameregea lege lege. Ash, usiogope, Tina alimwambia mtaalamu na kuanza kuzungusha kiuno taratibu. Tina, ina joto, alisema Tino. Tamu, binti naye alisema kwa hisia. Sina hadhi ya kufanya hivi na wewe, alisema mtaalamu na kuzungusha kiuno chake kidogo, halafu akaichomoa na kumpigapiga binti juu kidogo ya kitumbua chake. Ash. Binti alimtazama jamaa kwa hisia kali. Ingiza tena, alisema mtoto wa kike. Ni tamu sana Tina. Pale binti alipoona anachelewesha utamu, aliamua kuishika huku akiuma mdomo wake kwa chini na kuilengesha ndani, ikazama mpaka mwisho. Halafu Tino akaanza kupiga kiuno kushoto kulia kwa fujo. Ah, shit, shit. Binti alisema na kujinyanyua. Akaiangalia inavyopenya, halafu akamvuta Tino ili amlalie kifuani. Walianza kunyonyana denda taratibu, huku Tino akizungusha uno lake la kisambaa mdogo mdogo. Aliona anakaribia kufika kileleni, akaichomoa, halafu akaanza kumlambaramba binti kuanzia kifuani, akashuka hadi kitovuni, halafu akachukua kufuri ya binti pembeni, akaanza kukifuta mpaka kikawa kikavu, halafu akazamisha mdomo wake katikati ya mapaja na kuanza kunyonya. Binti alisikia raha za ajabu pale alipokuwa akinyonywa maeneo. Bibi Tino, usininyime hizi raha, nakupenda, nakupenda Tino. Binti alimshika kichwa na kunyanyua, akamtazama kwa huruma. Please Tino, aliongea kimahaba, jicho likiwa limelegea. Naiomba hiyo, please baby, aliomba kwa tafadhali, mjeledi urudishwe. Mdogo mdogo Tino alinyanyuka na kuipaka mate, halafu akaingiza mpaka mwisho. Binti alisema kwa furaha baada ya kuingizwa. Tino alichochea mara tano tu, binti akapiga kelele kwamba anakojoa. Akamsukuma Tino kule, akadondoka kwenye sofa, akaketi bila taarifa. Binti alisema huku akijipapasa maziwa yake na kulala taratibu huku akiwa amefumba macho. Baada ya dakika moja alifungua macho kumtazama Tino, akakuta ameshavaa nguo zake ameketi. Baby Tino, sole nilivyokusukuma, usijali, inuka nikusuke, alisema mtaalamu. Mtoto wa kike aliinuka na kwenda kujifunga kanga, halafu akafungua mlango na kuchungulia nje, kisha akarudi ndani na kuichukua simu yake.
Binti alipofungua meseji alikutana na SMS kibao. Ya kwanza ilikuwa namba mpya. Hello Christina, mimi yule mhudumu wa Tigo nilokusaidia kurenew line yako. Aliisoma akaipuuza. Nyingine ilikuwa ya mheshimiwa waziri, akaifungua. Nasikia umeleta tabia za kuleta wanaume ndani. Sasa dawa yako ipo jikoni. Haiwezekani mimi nikupe kila kitu halafu ulete wanaume wengine ndani. Binti akapigwa na butwa. Je, mheshimiwa kapata wapi taarifa? Usikose sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu kabisa inayokwenda kwa jina Uno la Masikini.